Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tena, siku nzuri, siku ambayo Bwana ameifanya nasi tutaishangilia na kuifurahia. Tukukaribishe katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Zijue Lulu za Maisha, kinacholetwa kwako kupitia TV yako pendwa, Bado Kuna Ushindi TV. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Tunaamini wewe ni wa thamani sana kwa ajili ya maisha yetu, na kwa sababu hiyo ndio maana tunayo sababu ya kuanza kutafakari na kujifundisha pamoja kwa lengo la kutiana shime na kutiana moyo kwa ajili ya safari ya ushindi tunapokuwepo duniani. Nataka ufahamu ya kwamba Mungu hakukuleta duniani kwa hasara. Uwepo wako duniani ni kwa makusudi kamili. Kabla ya Mungu kukuumba wewe, Mungu alitangulia kuanza kuumba kusudi. Ndio maana mwanadamu aliumbwa siku ya mwisho. Kwa nini ameumbwa siku ya mwisho? Alikuja kutimiza na kukamilisha kusudi na mpango wa Mungu juu ya ulimwengu. Na wewe umeletwa duniani, haukuletwa kwa bahati mbaya. Lipo kusudi yako, malengo, liko sababu, ziko sababu za kukufanya wewe uweze kuwa sababu ya wengine kufurahia juu ya maisha yako. Sikiliza, dunia inasubiri mafanikio yako. Dunia inasubiri mipango yako. Dunia inasubiri ndoto yako. Kuna watu wanakusubiri wewe. Kwa hiyo tunajaribu kuelekezana hapa sababu za mafanikio ili iwe njia sahihi ya kukupa kuchangamka na kuishi sawasawa na Mungu alichokusudia uweze kufanikiwa. Basi nikukaribishe katika kipindi cha leo. Kumbuka tunaendelea na zile funguo tano za mafanikio. Funguo tano za mafanikio. Kipindi kilichopita tulianza na funguo ya kwanza, kumjua Mungu. Basi baada ya muda mfupi tutarudi tena hapa kuendelea na funguo ya pili. Basi Mungu akubariki sana. Baada ya mapumziko haya mafupi ni kukaribishe tena kwa ajili ya funguo tano za mafanikio. Kipindi kilichopita tulizungumza habari ya funguo ya kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni funguo. Tunapomjua Mungu kuna mambo mengi yanafunguka. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ukitaka mema na mafanikio ya kweli, kuna umuhimu sana na kuna uhusiano mkubwa kati ya Mungu na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunguo wa pili ni tabia. Ni tabia. Ni tabia. Haleluya. Kuna watu wengi wanapita katika changamoto mbalimbali, na wakati mwingine wanafikiri labda wao wana mkosi au wana balaa au labda kuna uchawi na ushirikina. Na mara nyingine sasa kupitia hayo mambo unasababisha watu wasio na imani wanakwenda kutafuta ushirikina na uchawi, wengine wanahangaika huku na kule kwenda kuombewa. Lakini nataka nikwambie, ufunguo wa pili wa mafanikio ya kweli ni tabia. Watu wengi tabia zao ndio imekuwa chanzo cha kukimbiza mafanikio yao. Kwa hiyo tabia ndio inayofanya ufunguo muhimu sana katika maisha yako, ndio inayofanya umuhimu sana katika maisha yako. Ikiwa tabia yako imejengwa imara katika kweli, katika nidhamu na misingi ya kimungu, hii itakuwa mkono wako wa pili wa kukufanikisha na kuwa taswira ya kuwafanya watu wengi waweze kukupenda, waipende kazi yako na kutaka kushirikiana na wewe katika kile unachokifanya. Haleluya. Watu wengi kwa sababu ya tabia zao imekuwa chanzo cha kuvuruga maisha yao, mipango yao na malengo yao. Tabia ndio inayoweza kuwavuta watu, lakini tabia ndio inaweza kuwakimbiza watu. Tabia katika jambo lolote unalolifanya, tabia yako ni ufunguo maalum wa kukupeleka kwenye mafanikio ya kweli. Nisikilize mtu wa Mungu. Vipengele muhimu vya tabia ya kimungu: moja, ni unyenyekevu. Mbili, uadilifu. Tatu, uaminifu. Nne, ukweli. Haya mambo ukiyafanya kwa msingi, nataka nikwambie hakuna mahali utafeli katika mafanikio, kwa sababu kila unachotaka kukifanya kitafanikiwa. Ndio maana tunajifundisha katika kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Biblia inasema naye Yesu akaendelea katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Sikiliza, hatumpendezi Mungu tu. Biblia inasema huwezi ukampenda Mungu ambaye humuoni ukawachukia wanadamu ambao unaishi nao. Kwa hiyo ili Tuweze kupata mafanikio. Mungu kazi yake ni kuachilia baraka. Mungu kazi yake ni kuachilia ufahamu. Lakini kazi yetu sisi ni kutengeneza uhusiano. Kwa hiyo tabia njema huwa inatengeneza uhusiano sahihi na uhusiano unaohitajika katika kukuwezesha kupata mafanikio. Ndio maana katika kitabu kile cha Waebrania 12 mstari wa 14 anasema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo ni utakatifu. Hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Ili neema na msaada ya Mungu iweze kukuletea matokeo, tabia njema ni kitu muhimu. Tabia njema ndio inayotengeneza mahusiano sahihi. Kwa hiyo tabia njema ni ufunguo muhimu sana katika mafanikio yako, kukuwezesha kufikia mafanikio yako. Ufunguo wa tatu ni hekima. Ufunguo wa tatu ni hekima. Kwa hiyo kuna hekima nyingi huko duniani. Kuna hekima ya mwanadamu, kuna hekima ya shetani na kuna hekima ya Mungu. Tunachozungumzia ni kwamba funguo tunazozitafuta ni zile funguo zitakazokuletea mafanikio ya kweli unayoyapata kutokana na Mungu. Kwa hiyo hekima ya kimungu ndiyo ufunguo mkuu wa mafanikio. Hekima ndiyo jambo kuu. Basi jipatie hekima kwa mapato yako yote, na hekima ndio itakao kupa kujifahamu. Katika ile Mithali sura ile ya 4 mstari wa 7 unaambiwa ujipatie hekima. Haleluya, kwa mapato yako yote. Yaani kama unataka kupata mapato, wa Mithali 4:7 inasema hekima ndiyo jambo kuu, basi jipatie hekima kwa mapato yako yote, jipatie ufahamu. Kwa hiyo unapopata hekima, pia hekima ndani yake, mkono msaidizi wa hekima ni ufahamu, mkono msaidizi wa hekima ni busara. Kwa hiyo ufahamu utakapoingia ndani yako, utajua namna gani ya kuchukuliana na watu, namna gani ya nani uende naye vipi na uishi naye vipi. Kwa hiyo watu wengi hawapati mafanikio si kwa sababu Mungu hapendi wapate mafanikio, lakini tatizo kubwa ni kwa sababu hawana hekima. Hekima inakuwezesha kuyakabili mazingira unayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Mungu alipomwambia Sulemani aombe chochote anachotaka naye angepewa, aliomba hekima. Sulemani hakutaka fedha, hakutaka mamlaka, hakutaka chochote, lakini aliomba hekima. Kwa hiyo na wewe kama unataka mafanikio ya kweli, unapaswa kutafuta sana hekima. Unapaswa kutafuta sana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Katika Wafalme ile sura wa kwanza, wa pili ile sura ya 3, unaona jinsi ambavyo unaona ile Wafalme wa kwanza ile sura ya 3, unaona jinsi ambavyo Solomoni anaomba hekima. Haleluya. Na Mungu anamwambia umefanya maamuzi bora, maamuzi sahihi, kwa sababu hukutaka kuwa mkubwa au mimi Mungu niwapige adui zako, ukaomba hekima. Kwa hiyo pamoja na hiyo nitakupa pia na utajiri na mali. Kwa hiyo mafanikio unapokuwa na hekima ni dhahiri yapo tu. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu ya kwamba jambo la msingi, haleluya, Biblia inasema hivi katika kitabu cha waraka kwa wa Yakobo kwa watu wote, katika ile sura ya kwanza kuanzia ile mstari wa 5 na kuendelea mpaka wa 7, mtu akiwa amepungukiwa na hekima na aombe hekima kwa Mungu awapae wote. Kwa hiyo ukipokea hekima inayotoka kwa Mungu itakusaidia kuratibu, kusimamia, kutekeleza na hata kutawanya biashara zako kwa faida kwa wale watu ambao ni walaji wa kazi unayoifanya. Mungu akubariki sana. Haleluya. Katika Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 3 inasema, ambaye ndani yake, yani hazina zote za hekima na maarifa zimefichwa. Haleluya. Kwa hiyo hekima ya kimungu unapokuwa nayo ni kama mastaki katika mafanikio yoyote unayoyahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi kwa leo ninatamani tuishie hapa. Nimesema na ufunguo wa pili wa mafanikio yako ni hekima. Tafuta hekima. Kama unajua inapatikana wapi, basi itafuta hekima ikusaidie kwa ajili ya kuleta mafanikio sahihi unayotarajiwa kuwa nayo na unayoyataka kwa ajili ya mustakabali wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Chunga hii. Bado tunaendelea na funguo nyingine zilizobakia, funguo nyingine tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi Nikupe shauri kabla ya kukuletea nambari za simu yetu, naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi chetu cha Zijue Lulu za Maisha. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya upendo wako kwake. Asante kwa kuwa amechukua nafasi na muda huu kusikiliza na kuangalia. Ninakushukuru kwa sababu kupitia kutazama kwake na kusikiliza, hata toka mtupu, kuna kitu Mungu utakiingiza ndani yake. Kwa mamlaka niliyo nayo, kila pando linalozuia tabia njema na hekima ya Mungu kwenye maisha yake ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatangaza heshima yako iambatane naye, tembea naye katika kila jambo, na kuanzia leo neema yako na mkono wako Yesu Kristo utembee na mtu huyu ili kumpa mafanikio ya kweli yatakayomfanya afanikiwe duniani na mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya maneno yaendelee kuimba kwenye ufahamu wake na akili yake katika kumfanya aratibu mambo sahihi ya kumpa kufanikiwa. Ninang'oa mapando ya giza, ninafungua kila kilichofungwa kwenye maisha yake, na wale ambao hali yao za afya si sahihi na si nzuri, kwa mamlaka niliyo nayo ninakwenda kinyume na mashambulizi yoyote katika maisha yao kiafya, kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza ndani yetu ninaziapisha ziachie na kutoweka. Ninatangaza baraka za Bwana na neema ya Mungu kwa juu yako katika jina la Yesu, amen. Basi baada ya maombi haya, ni kushukuru wewe ambaye umetufuatilia. Tafadhali ninaomba usiache kuwasiliana na sisi. Wasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Wale wanaokaa nje ya Tanzania utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 na 629 920 640. Nitarudia tena, utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Na wale ambao wako Tanzania unaweza ukaanza na 0629 920 na 640. Mungu akubariki.